Hivi chaguo la kweli liko wapi? Wengi wanajiuliza. Mapenzi ya utapeli kila siku wengi yanawaliza. Yapo yaliyoshamili makopakopa kuyasambaza sambaza. Mala leo kuna hili, kesho yule kashaumizwa. Moyo.
We dada we, naongea na wewe. Hivi we dada, unajikuta nani hapa? Hmm? Naongea na wewe. Unajikuta nani hapa? Oya we mshamba. Naongea na wewe. Hivi we dada, unajikuta nani hapa? Hmm? Unatembea mbona za watu? Haujaona huko kwenu? Haujaona na kuuliza?
Sasa nikwambie dada, huyo bwana wako kanifuata mwenyewe.
Sasa mimi hajaniona. Umenizidi nini wewe? Eh?
Sijui mwenyewe ndio muulize bwana wako.
Sasa nimuulize sawa wewe.
Mimi
Hey. Yaani usinipande kichwani kabisa na usinimami, yaani usinisimamikie, sawa? Umesikia? Hajakuleta hapo fati wanaume. Sijui unanielewa?
Inakuhusu nini? Inakuhusu nini?
Inanihusu nini? Yule ni bwanangu mimi sawa, afu tena kwa taarifa yako nina malengo naye.
Leta.
Sawa?
Anani dada ni baba yangu, si baba yako wewe.
Oya wewe nisikilize, wewe kwa wewe kwa wasemaje?
Nasema na mdomo pia.
Haujaona kwa kweli?
Yaani huyo ambaye nasema naye
Eh? Naongea na wewe.
Hapa mmekuja kusoma. Sitaki kelele. Wewe
hapo ndo kaanza korofi, yeye ndo kanifuata, katoka huko kanifuata mimi niko naandika.
sogea hapa nikuone vizuri. Wewe kwa nini unagombana na mwenzako?
Ndio muulize wewe hapo nagombana naye.
Hapa mmekuja kusoma na sio kugombana. Naombeni ofisini kwangu. Sasa hivi nikiongea na maanisha.
Ah! Unanimwagia maji? Eh? Unanimwagia maji tena? Yaani maji ukisema kama mwanamke ukoje wewe? Mwanamke king'ang'anizi, mwanamke uhami, umejikalisha kama kisiki cha mpingo. Alafu unakuja kunimwagia maji machafu kiasi hichi. Hivi, unajua thamani ya hii nguo? Nakuuliza, unajua thamani ya hii nguo? Ona. Ona mazingira yalivyo machafu ti mwanamke. Mavilabu sijui ni ya juzi, sijui ni ya lini, machafu kama nini? Mwanamke mchafu kama nini wewe? Unajua tu kujiremba remba. Sikiza nikwambie. Hapa kwenye hii nyumba utahama. Mwanamke mchafu vyombo sijui ni vya juzi havijaoshwa. Unajua kujiremba tu kujipanga. Nakwambia hivi, hapa utahama. Muone ni macho yake. Mwanamke una kiburi. Umenimwagia maji machafu kiasi hichi na baada ya kuomba msamaha uombi. Sasa hapa utahama. Labda kama mimi sio binti mzuri, nakwambia hapa utahama. Muone vile. Nyawe. Mbwa wewe. Mbuzi.
Mna shida gani lakini? Mna shida gani? Mtoto wako anapita hapa bila hata kusalimia, kapita na mahasira, eh?
Wewe ndio una
Wewe pia unakuja unarushia mahandbag yako, nataka kunivunja sijui mguu.
shida ni wewe mume wangu. Eh? Shida ni wewe. Kila siku nakwambia yule mpangaji ahame, lakini umemng'ang'ania kama nini? Kwani hamna wapangaji wengine? Eh? Hakuna wapangaji wengine mume wangu. Sikia nikwambie. Ona. Amenimwagia shombo na nuka barabara nzima mimi tu. Eh? Hata kuomba samahani ile ya bahati mbaya mume wangu. Hakuna. Mwanamke ana kiburi kama nini? Nakwambia leo mwanamke atahama. Sijui nani yule nani? Nani mama nani? Mama Amani. Atahama kama mimi sio binti msumi nakwambia. Sijui unanielewa?
Mama Amani. Mama Amani. Hebu njoo mara moja. Changamka basi Mama Amani.
Sasa uingie ndani.
Hebu niambie. Ni kitu gani wakifanya? Ni kitu gani wakifanya Mama Amani? Eh? Hii kitu tulifanya siri, iwe siri bila wewe.
Haikuwa kusudio langu.
Mama Amani, hata kama haikuwa kusudio lako, umeshindwa hata kuomba msamaha ule japo hata wa bahati mbaya. Okay, umefanya kosa la bahati mbaya. Omba msamaha wa bahati mbaya.
Mambo ya bahati mbaya jamani, si yanatokea tu kwa mtu yeyote.
Usipae sasa. Usiharibu kule karibu na kwangu. Mimi na wewe tulipanga kabisa ni mapenzi yetu yawe siri. Ndivyo sivyo? Ndivyo sivyo? Najua kabisa ni wanawake wote midomo michongoka, lakini unapokuwa ndani ya himaya, chini ya himaya, jaribu yani kutuliza haya makucha yako haya marefu haya. Tunajua mna makucha marefu wanawake wote. Vaa gloves, ficha makucha, ishi na mtu. Eh? Wewe uone kama inaweza kama ikakukosti hiyo hapo likaja kuwa jambo baya zaidi. Uelewe, yule ni mke wangu. Tambua yule ni mke wangu. Anaweza kufanya jambo lolote na likakukosti wewe. Shida itakuwa iko kwako wewe. Ndio.
Kwa unamaanisha kwamba unataka,
Anaweza akafanya jambo lolote, shida itakuwa iko kwako.
anauliza mnataka kunifukuza au?
Mama mwenye,
Umesema kwamba anaweza kusema chochote, ana sauti ya kusema chochote. Kwa akisema nimnifukuze unanifukuza.
naweza nikamaanisha hivyo, anaweza kukufukuza kwa sababu ni mama mwenye nyumba. Lakini mimi sitaki tufike huko. Hayo makucha yako kama ni marefu, hebu jaribu kuyavalisha nani gloves. Sawa, ficha makucha. Umeelewa?
Kwa hiyo wewe uko upande wake, yaani umemsikiliza yeye, mimi ndio naonekana sasa nina makosa yani.
Mimi niko pande zote, ndio maana umemfanyia yule, nimekuja kuongea na wewe. Na yule akikosea nitaongea na yeye.
Mimi nimeshachoka kuishi kama mtumwa, nimeshachoka kuishi yani mtu najikunyata, sina uhuru, yani sina uhuru na wewe kwanza. Sina uhuru na kitu chochote.
Kwa hiyo uhuru unaofanya ni kwa ajili ya kufanya fujo.
Mimi pia nina haki na wewe.
Umeona ukikaa kimya ni kwamba uhuru hauwezi kupatikana, eh? Umeona?
Umeona?
Kwa maana hiyo unataka umwage damu amani ipatikane.
Asi unaona wewe mambo yako. Yaani hakuna siku umewahi kunielewa hata siku moja.
Mimi nakuelewa na wewe nielewe. Kitu tulichokipanga kwa nini unakikeuka? Eh? Unakeuka kitu ambacho tumekipanga kwa nini sasa? Tutafika wapi? Ndio maisha haya. Nisikilize. Nielewe. Wewe ni wa kwangu mimi, yule ni wa kwangu mimi. Eh? Hebu jaribu kuishi na mwenzako vizuri. Wewe umezaliwa kivyako, yeye kazaliwa kivyake. Hebu jaribuni basi kuishi yani kama
Mimi sitaki. Yaani tena naomba unielewe, sitaki.
utaki nini? Kitu gani hutaki?
Nimeshakuvumilia sana sana na ninamvumilia sana huyo mke wako. Tena ajue kabisa ninamvumilia sana. Hata kukaa kwangu kimya, msije mkaniona kama mimi ni mnyonge kiasi hicho. Naomba uelewe kabisa na nakwambia hivi, kuanzia sasa hivi hapa, naomba uweke mambo yawe wazi. Fanya mambo yawe peupe. Kila mtu ajue mimi ni nani yako. Kama hutomwambia mimi nitaenda kumwambia.
Kwa hiyo siri ndio ile siri tuliipanga ndio.
Ndio nakwambia kama hutomwambia mimi nitajua cha kufanya.
Kama namna za 200.
Usijali mama yangu. Unajua nini? Nakupendelea, wewe ni mteja wangu na ndio unafanya ile genge liendelee kuishi. Kwa hiyo lazima nikupendelee, au sio mamangu? Kalio.
Ah! Ehe. Baba Ubaya ndani ya Mini Supermarket. Eh?
Ah, mama mwenye mji wake.
Mama mwenye ndoa yake mjini, mama mwenye mijengo yake mjini.
Karibu.
Ha!
Karibu sana mteja wangu. Karibu tajiri.
Ehe. Sasa sikiliza.
Ndio.
Naomba unipe nyanya classic. Nyanya zilizoenda shule, sitaki nyanya zenye vidonda vidonda. Sijui unanielewa? Sitaki hizo nyanya sijui masalo hayo.
Nimekuelewa.
Eh? Masalo ni ya wazi ya watu wengine. Hey! Halo! Mwaka huu atakula masalo mpaka kieleweke. Ehe, sasa sikia. Una beef masalo?
Beef masalo ipo.
Una chicken masalo?
Chicken masalo ipo.
Una beef?
Madam, nyanya zetu.
Eh? Hebu nisikilize mtu mwenye pesa zangu mjini. Natamba na pesa zangu mjini.
Nakusikia, nakusikia mteja wangu, nakusikia.
Nisikilize sasa kwa makini.
Wala usijali mteja wangu.
Vitu vyangu vipo. Ha! Watu wenye oda zetu mjini, hatuna shida shida ndogo ndogo.
Ya.
Vitu classic.
Madam, nyanya zetu.
Asante. Baubaya.
Ndio.
Unajua kwenye haya maisha usimdharau mtu.
Aha.
Na kuna kupanda na kushuka.
Ni kweli.
Usilolijua siku zote usiku wa giza.
Ndio.
Mungu anakupa wewe leo alichokupa kamnyima mtu mwingine. Lakini hicho hicho alichokupa Mungu ana uwezo wa kukunyang'anya akampa mtu mwingine. Kwa hiyo usimdharau mtu katika haya maisha. Nimekupa 1000 naomba change yako.
Maneno ya mkosaji hayo, maneno ya wakosa ndoa hayo. Hey! Utakosa wewe, tushapata. Hey, shauri zako, tafuta ndoa mjini hapa.
Sikiza sasa, vitu vangu wewe niwekee. Sawa eh? Naenda hapo narudi na hiyo change sio shida zangu.
Ikawa. Vipi kuhusu ikawa? Kahawa ya wapi?
Hii inaitwa kahawa dawa hii.
Kahawa dawa.
Hii kazi yake ni kutoa sumu mwilini. Sawa, kama nilikuwa ni mvutaji wa masigara, sijui mapombe makali, vitu gani. Ukinywa hii kitu hapa, sumu yote inaondoka. Vya kupima wanaita.
Sasa kuna jambo limenileta.
Naam.
Lakini si kwanza shemeji yupo kwa
Ah, tuendelee tu, hayupo. Niko peke yangu, angekuwepo ningekuandalia hata nani hii chakula, lakini umekutana na mimi kunywa nguvu. Vitu vichungu vichungu vile, lakini sio vya ulevi.
Sawa. Kuna jambo moja nataka tuongee kuhusu watoto. Nikiangalia Bahati na Amani, kuna kitu wanakijenga. Hilo ndio kubwa limenileta hapa. Na mimi kama kawaida ninavyosema kwamba hili jambo likitokea jambo lolote na uwezo wa kukusaidia mzee Sudi. Kwa hiyo nimeanza na hili kwa sababu nimeona kabisa lisije likawa kubwa zaidi. Na mimi nikasema niache shughuli zangu nije hapa kwako, na ndio maana nikakupigia simu.
Unajua ticha, katika vitu ambavyo vinaniumiza kichwa ni swala hilo hapo. Yaani linaniumiza kichwa kweli kweli, na sifikirii hapa, nafikiria baadaye. Katika vitu ambavyo nahisi vinanirudisha nyuma kimaisha, vitu ambavyo vinanichanganya akili yangu, nikiangalia mbele naona ni vitu ambavyo vitanitia fedheha. Ni swala hilo hapo. Okay, kabla ya kufanya action yoyote tunaendelea na uchunguzi. Wewe ukiangalia una uhakika kwani wenyewe wako katika,
Yeah.
una uhakika?
100%, sababu mimi wale ndo nashinda nao shuleni na ninawaona ukaribu wao, na tusipoangalia huu ukaribu itakuja kuwa ni bomu la nyuklia.
Okay. Yeah, kweli. Familia itasambaratika.
Jitahidi, jitahidi kuiweka sawa familia yako.
Nalipokea vizuri. Mungu wangu. Ili nitatue tatizo mimi nashindwa kujua naanzia wapi.
Kaka, wewe ni mwanamume. Siku zote mwanamume ni nguzo ya familia. Naamini hili jambo utaliweza kulitatua.
Okay, uwezo wa kulifanyia kazi ninao. Lakini lazima nimwambie. Naanzaje kumwambia? Naanzaje?
Ila alifanyie kazi.
Oh, sawa. Sawa, maana uliponipigia simu
Ndio.
sikutaka kuamini. Lakini kwa kuwa umeniwakilisha hapa face to face, nitaliamini na nitafanya kazi. Usiwe kuuza hiyo mambo.
Basi ukifanyia kazi nitaenda kwa haraka na mimi nitafurahi zaidi, kwa sababu sitaki familia iharibike.
Sawa.
Sasa
Nafurahi sana.
unaweza kaniruhusu tukaondoka.
Maksudi ni kao au sio mpenzi, kama sio mpenzi basi ya.
Hamna, kawa nzuri. Kawa nzuri sana.
Ndio tumezoea sisi vitu vichungu.
Tatu. Karibu. Marahaba. Ndio leo tumesikia wote. Amani. Amani. Nani? Hebu njoo mama. Vipi? Tunapunga punga upepo, tunabishana mawazo. Tatu. Na mwenzako, sawa. Na Nimewapa likizo, mapumziko, mpumzike nyumbani, lakini nimeona bora niwaite tubadilishane mawazo. Sawa. So leo nataka niwape story moja ya maisha. Nataka mjue, kwa sababu mimi wanafunzi wangu kila mmoja na ndoto zake za kimaisha. Wewe unapenda kusoma, hata wewe mwenzako pia anapenda kusoma. Sasa niwaambie jinsi maisha yalivyo. Mko tayari? Kipindi mimi niko chuo, nilikuwa na mwenzangu ambaye ni mchumba wangu au ni mpenzi wangu kipindi hicho. Yeye alikuwa familia yake kidogo sio matajiri kihivyo, ni familia ya kawaida. Lakini mimi na yeye kipindi hicho tulikuwa wapenzi, lakini vitu vingi mimi nilikuwa namsaidia kwa kimasomo, kwa sababu ni mtu wangu, najua kesho na kesho kutwa akipata yeye ndo nimepata mimi, unanielewa? So mimi nikawa napewa ada na baba yangu. Babangu alikuwa ananipa ada, nikipata ile ada naigawa. Nimemhudumia sana, nimepambania sana bomu zangu za chuo zile nilizopewa, nampa yeye. Babangu akiniambia hela nikalipe ada, nampa yeye. Ikaenda ikaenda, mahusiano yakawa mazuri mwanzoni, kama unavyojua mahusiano yanapokuwa ya mtu na mtu wake, unaelewa. Baadaye yule binti akaanza kubadilika taratibu, lakini mwisho wa siku yeye kama yeye alikuja kunigeuka, aliniacha kama niko baharini, kila nikiogelea naona hapa maji yananizamia. Nikafikiria, baadaye nikaja kugundua kwamba kumpata mwenzake mwenye pesa kuliko mimi, unaelewa. Lakini nimejitahidi sana, nimejitahidi sana kumpambania, kila anachokipata nampa, yaani yeye ndio nilimweka namba moja, lakini mwisho wa siku ameniacha. Kwa sitaki vijana wangu mpotee, yaani nataka msome kwa bidii. Kwa hilo somo mimi nilipata, lakini sitamani tena lije kutokea kwa vijana wangu wewe tatu pamoja na wenzako. Kwa nawaomba msome sana kwa bidii. Naona mbali, wewe nakuona kwa Mama Samia, wewe nakuona kwa kama ile mbunge wetu wa kata huko, jina kidogo limenitoka. Sawa, naona mpo mbali kabisa vijana wangu. Kwa hiyo jitahidi sana kusoma. Mapenzi yachana nayo, mapenzi yana wakati wake, ikifika tu wenyewe atakwambia. Kwa hiyo jitahidini kwenye kusoma, jitahidi huko kwenye kusoma. Kwa hiyo nilichokiongea nadhani umekuelewa. Nilichokiongea umenielewa. Basi sawa sawa, nakupenda sana. Furahi sana kukuona hapo. Karibuni, tujisikie nyumbani. Ukirudi asalimieni wazazi. Sawa.
Ni watu wangu Kwa leo kazi zamu zao sijui nani mambo meusi haya.
Kwani hiyo funguo ya bomba toka jana sioni, nani kaiweka?
Ah, maji yamekata au wewe hujui? Hujui kama maji yamekata.
Vipi?
Kila kitu kwako mtihani. Umeme ulipaji huu mpaka darasa ulipaji. Na uji kama zamu pia ujielewi. Chochote ujielewi.
Hayo yote yanatoka wapi? Mbona kama yani umenipania, yani kama kwamba alikukaa hapa.
Yanatoka hapo alipotoka wewe shoga yangu. Vipi?
Mimi siamini kama maji yamekatwa Mama Snati. Najua tu mmefunga bomba ili mradi mimi nisichote maji. Yaani jana usiku maji yametoka, mmechota mkafunga na kuficha funguo. Ndio nini lakini?
Ulipaji shoga yangu una. Ulipaji wewe una. Kwenye umeme bibi eleweki, kwenye maji eleweki, mpaka umefanya uzio wote tunapata shida. Zamu bibi wewe mchafu, hivi zamu ona unanikabidhi mambo meusi. Uwa wote mchafu. Bado tena unajiulizisha vipi? Uko nataka nikujibu nini?
Hivi mnajua mnachofanya sio kizuri humu ndani.
Imeshakatwa. Tufanyeje? Tufanyeje? Wewe ndio unasababisha wote tumekosa maji. Oh, wewe vipi?
Mama Rahma yuko wapi? Mama Rahma!
Wa nini? Ndio atakujibu na kujibu mimi.
Bwana nipeni funguo, mimi siwezi kujua nitaishije bila maji.
Ndio yamekatwa, nikupe funguo kwa vipi?
Wewe mama, unamsemaje mama?
Eh. Ah, wewe naye huoni haya.
Mimi Sema mama yako mchafu.
Ni
Mimi nakuheshimu kama mama yangu.
Wewe kwenda usema mama yako, mimi naweza kukuzaa wewe. Una haya.
Unachukulia unatuweza?
Ah, wewe nenda huko.
Wewe unatuweza?
Mama yako mchafu.
Unamsemaje mama yangu?
Mama yako mchafu ndo nimemsema.
Wewe
Mnasemaje nyinyi? Wote wawili mnasemaje?
unasemaje?
Nyinyi mnasemaje?
Wewe unasemaje?
Nakuzaa wima mtoto, tulia wewe.
Wewe unamsemaje mama yangu?
Tulia, nakuzaa wima.
Amani. Nenda ndani mwanangu.
Amani.
Nenda ndani mwanangu.
Amani huo wapi?
Taratibu. Naomba udili na mimi uongee na mimi lakini achana na mwanangu.
Taratibu vipi? Niwache na mwana mtoto yule mtu mzima yule.
Tena samani Mama Asnati nakuheshimu.
Mtoto alibishana na watu wazima.
Mambo ya watu wazima tu mimi na wewe.
Ai.
Mtoto wangu naomba achana naye kabisa.
Unaniheshimu kwa lipi? Mchafu kuoga. Ufagiaji una maji mpaka amekatwa umeme kulipa shida. Unasemaje?
Mama Asnati bwana, mimi ninachotaka ni funguo na wasi maji hapo mmekata na
Wewe dada vipi? Wewe si ndio ulosababisha wakati umesababisha mimi. Si matatizo yako. Ulipaji una umeme, maji ulipi, uchafu wewe, zamu imeisha juzi tuona unavyoniachia matatizo. Wewe vipi?
baki na hiyo funguo.
Na nitabaki nayo.
Si mnaona nina faili?
Hii uachi, nabaki nayo na ukalipe. Na vyo tunafunga. Ovyo.
Hivi chaguo la kweli liko wapi? Wengi wanajiuliza. Mapenzi ya utapeli kila siku wengi yanawaliza. Yapo yaliyoshamili makopakopa kuyasambaza sambaza. Mara leo kuna hili, kesho yule kashaumizwa. Moyo wako haupendi unapopendwa, unapenda unapotendwa. Utajachwa soremba, ukakosa wa kumpenda. Moyo wako haupendi unapopendwa, unapenda unapotendwa. Utajachwa soremba, ukakosa wa kumpenda. Liko wapi chaguo la kweli wewe? Yupi chaguo la kweli? Ni nani chaguo la kweli wewe? Yupi chaguo la kweli? Ni nani chaguo? Ni nani chaguo?